Kwani? Mimi si niko hapa kwa ajili ya kufanya kazi, wewe umeninunua wewe. Utanipangiaje maisha mimi ya kuishi? Chunga sana na mwanamke nitakubamiza. Unataka nini kwani kwenye maisha yangu wewe? Unataka nini kwani?
Manyanya nakupenda.
Hapa kiufupi, mke wa Kawina akashindwa kabisa kujizuia, na naona ni kwamba kama akichezea hii fursa basi muda unaweza kwenda, alafu kisha akajikuta Manyanya wanamchukua na kuweza kupata mtu mwingine. Sasa hili ni balaa zito kinoma noma, yaani kashindwa kujizuia kabisa, kamua afunguke kwa hasira kutokana na namna ambavyo ilivyo. Sasa kasahau kabisa kwamba yeye ni mke wa mtu na amekuwa na mume ambaye kiufupi yani ana hasira sana na huaga hana masiala kabisa inapokuja swala la mke wake. Sasa hii ipo kwenye maisha. Ukweli ni kwamba unaweza ukawa unaishi na namna fulani hivi ukawa unamwekea vikwazo na ukajua unampenda sana mke wako, lakini mwisho wa siku ndo hivyo tena. Wasichana huwa hawaeleweki kwamba ni nini na nini, labda watuambie wao kwamba kwa experience yao kwa kilichotokea hapo cha Mr. Manyanya kwamba je, ni nini hasa kimechompelekea kwa upande mzima huyu ambaye ni mke wa Kawina, mke wa bosi wa Manyanya, kuweza kudiriki kufanya hilo swala, kuweza kumlazimisha au kumwambia kabisa kwamba anampenda kutoka moyoni. Ni kitu ambacho kiufupi ukifikiria basi utagundua kwamba hapo kazi ni nzito kinoma noma. Basi nikualike na nikusihi, hakikisha unabonyeza neno subscribe hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia. Lakini nikualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, hasa nikikufahamisha matukio yanayokwenda kujiri katika hatua inayofuata, lakini pia nikikujuza vitu vingi sana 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 ambavyo kiufupi utapata nafasi ya kuweza kujifunza, na imani kubwa unajifunza vitu vingi sana. Na katika swala la mapenzi I say huwa ni balaa zito kinoma noma, yani hapo huwa ni pamoto sana. Sasa tuweze kuanza uchambuzi kwa kina tukiangazia matukio kadhaa ambayo yamekuwa yakijiri. Sasa mwanzo kabisa tuliweza kuona kwa upande mzima wa Mr. Kawina alivyokuja pale na kuweza kumuona mke wake akiangalia pale, ni mke wake akaweza kumwambia kwamba amekuwa akiangalia maua, kitu ambacho kilimfanya tu amkumbatie. Kumbuka hana wasiwasi kwa sababu anajua anampendwa na jamaa anajua anapendwa sana, kitu ambacho sio kabisa. Tayari moyo wake tayari ushaanza kuwaza sehemu nyingine kabisa kule kwa Mr. Manyanya, kitu ambacho kiufupi da ni balaa zito kinoma noma. Sasa kama akasema kwamba atafanya mpango waweze kuhakikisha wanatafuta namna gani ya kuweza kutafuta aidha hasa kwa upande mzima wa mtu ambaye ni atawasaidia kuweza kuleta maua mengine ambayo yatawasaidia pia. Sasa muda huo pia ni muda mrefu sana ambao kwa rasmi tumeweza kurejeshewa swala zima la huyu ambaye ni Cindy. Ni muda mrefu sana ambapo watazamaji wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba ni nini hasa kinachoendelea, kisa cha Cindy ni vipi? Basi ameweza kuibuka katika hatua iliyopita. Kwa sasa tukaenda kumuona na kisa chake kimeanza rasmi, kwa hivyo kila siku kitakuwepo, huku maswali yakiwa ni mengi sana kwamba je, kisa hiki kinazungumzia nini na hicho chama ni chama gani? Je, hawa watu wanazungumzia vitu gani? Mbona hatukuwaelewa? Kumbuka huu ni mpango basi kuweka mpango wa kuweka mambo ya kichawi humu ndani kwa tamthilia ya Dunia ili kusudi kuweza kuendana na soko la wengine ambao wamekuwa wakilifanya. Kumbuka washindani wake wakubwa wakina Crown Vevo, tamthilia yake ya Big Boss, lakini pia kina Wajua ni Binti Yangu, wengi sana, lakini wengi sao wamekuwa wakigusia masuala ya kichawi, kitu ambacho kinampa ushindani fulani hivi. Kwa hivyo naona ni vyema aweze kuingia naye pia kwenye hili swala la kuweza kuhakikisha anaweka humu ndani masuala ya kichawi. Kwa hivyo moja kwa moja kwa mazingira haya inaashiria wazi na inaonyesha kwamba balaa zito ni nzito kweli kweli. Sasa wakati haya yanajiri ni kwamba mambo yanazidi kunoga na mambo yanazidi kuwa moto kweli kweli, yani kiufupi mambo yanazidi kupendeza. Sasa kwa upande mzima wa Mr. Manyanya kuna muuzaji wa chakula ambaye amekuwa akimfatafata na kuweza kumwambia abadilishe muonekano, na yote hayo kwa upande mzima wa huyo ambaye ni mke wa Kawina amekuwa akiyasikiliza. Kiufupi amekuwa akimuumiza sana kwa sababu kashaanza kupata hisia za Mr. Manyanya, ni kiufupi kashaanza kumpenda. Sasa hilo swala linamchanganya kinoma noma na anajikuta anavuka mipaka na anajikuta kama vile kweli anamlazimisha. Na baada ya Mr. Manyanya kuweza kukasirika, basi akaamua mchane kwamba huyu vipi, kwa nini anaingilia maisha yangu? Baadaye ndio hivyo akaweza kufunguka, yani kuweza kumchana ukweli kwamba anampenda sana. Sasa maisha ya Uswahilini pia kule ndio hivyo tena kwa kina Mima, mambo ni balaa pia kipepeo kule akina Siboma na majina mengi.
Mambo ni moto kweli kweli. Sasa sijui itakuwaje. Basi kipi unatamani hapo kwa upande mzima wa haya maisha ya Uswahilini ambao wamekuwa wakiishi kina Kipepeo pale? Unatamani vipi? Je, mmoja apate mimba au ni lipi hasa unatamani iweze kutokea pale? Kwa sababu kwa sasa wale vijana wamekuwa ni watu tu wa kuenjoy, yani kila muda wanakwenda huko, kila time basi wamekuwa wakifanya mambo yao, kwa hivyo kusababisha mambo yaweze kuwa mengi kweli kweli. Yani kiufupi kazi ni nzito kinoma noma. Sasa na imani kubwa unaendelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri. Kicha msingi tu kama nimevyokuwa nikikujuza, usisite kubonyeza neno subscribe kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikwambie hapa huwa unazungumza uchambuzi tu. Tamthilia hii inapatikana kupitia channel ya Baba Asma, lakini hapa Bongo Movie Network huwa unazungumza uchambuzi kama tulivyo. Bongo Movie Network kazi yake ni kuweza kuunganisha ile connection ya sehemu nyingi nyingi, yani ile Bongo Movie halafu connection, yani mtandao wa movie ambao huwa unakufahamisha vitu vingi sana juu ya kile kinachojiri, lakini pia katika hatua inayofuata kufahamisha zile updates na hinti. Sasa kwa upande mzima wa Diva au Mamba mwenyewe ambaye amekuwa akimhonga yule mke wa Madevu, kwa sasa kwa asilimia kubwa tukipiga mahesabu kuna zile milioni 2, sasa hivi milioni 4. Ni pesa nyingi sana yani. Kiufupi pesa zinazidi kuongezeka kinoma noma. Sasa kwa pesa hizi sidhani kama hapo inabidi akamuoe kabisa. Yani hapo inabidi amuoe na kumweka ndani. Yani hizo pesa yani ukizifikiria kiufupi ni nyingi sana. Yani sio kama hivyo yani ambavyo aidha inaweza ikawa. Yani kiufupi hizi pesa ni nyingi kinoma noma. Sasa endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri kwa leo. Kama ulivyoona basi tupate nafasi pia kuweza kuzungumzia hakika kipande kama mwisho, alafu nikujuze kinachofuata. Kwanza kabisa Mr. Manyanya atashangaa pale na kuduaa na kubakia akishangaa sana juu ya kile kilichotokea. Hii ikimaanisha kwamba haamini macho yake. Baadaye atamwambia kwamba asimletee matatizo, atamsababishia matatizo. Basi Manyanya pia atajifikiria kwamba kwa mara ya mwisho alikosa kazi kizembe kwa swala zima la kuweza kumkataa mke wa bosi. Sasa hili la pili hawezi akakosa kazi, lazima atumie akili ya namna itakavyokuwa. Kwa hivyo hicho ndicho kinachojiri, yani hili ni balaa nzito. Sasa mtu ambaye kwenye comment kwamba kati ya huyo mwigizaji mpya na yule ambaye alikuwa ni Matilda, je, yupi ambaye anafaa, ni yupo vizuri? Jiza kwenye comment alafu kisha hakikisha umebonyeza neno subscribe. Asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Kwa Hali hiyo ambayo Kawina anamuona na anamtazama mke wake akimtazama kule Mr. Manyanya, hii inaashiria wazi kwamba kuna kitu kipi ambacho kinachokwenda kujengeka sasa. Lakini hii pia itazidi kumuongezea imani kwa upande wa Kawina kwamba ni vyema azidi kuongeza vidhibiti vingine kuweza kumdhibiti asiweze kuona kabisa wanaume. Sasa hii inapelekea Mr. Manyanya aweze kutoingia ndani kabisa, yani asiwe na ruhusa, anaruhusiwa kabisa kuweza kuingia ndani moja kwa moja. Hii inakuwa moja kati ya matatizo makubwa sana. Kwa hivyo hapa moja kwa moja inaonekana kwamba shida ipo kwa mke wake. Kazi ni kubwa kinoma noma. Sasa ndo hivyo kashafumaniwa akiwa anamtazama, na kwa namna alivyostiki hapo dirishani, maana yake kuna kitu ambacho sio cha kawaida kabisa. Basi nikualike moja kwa moja, karibu. Hii ni Bongo Movie Network. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno sasa, lakini pia nikwambie tu kwamba hii ni sehemu pekee ambapo huwa unazungumza uchambuzi kwa kina, hasa tukiangazia mambo mengi kweli kweli, kadha wa kadha, mengi makubwa ambayo kiufupi ukijaribu kuyatazama basi yote yanakuwa ni fact moja kwa moja. Sasa kwa hivyo nichukue nafasi hii nikualike tuweze kutazama uchambuzi, alafu kisha tuweze kuangazia juu kile ambacho kinachokwenda kujili katika hatua inayofuata. Basi nikualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi, alafu kisha nitakufahamisha mambo mengi kweli kweli. Basi nikualike. Sasa kama tulivyoona hapo, tukiachana hapo kabisa, hapo nitakuja nikujuze ni kipi hasa kinachojili, lakini pia kama tulivyoona mwanzoni kabisa, tuliweza kuona kwamba Tali, huyu ambaye ni mke wa Kawina, tayari kuwa ashaanza kufili, yani kufikiria moja kwa moja juu ya kile ambacho kwa sasa anakiona kwa upande wake ni sahihi, hasa kuweza kumwaza sana huyu ambaye ni anamuwaza sana Manyanya na nini, yani kiufupi kashatokea kumpenda na hapo hakuna pingamizi lolote. Sasa tukiachana huko, tuzungumzie maisha ya Madevu. Madevu pamoja na mke wake. Madevu pamoja na mke wake kwa sasa kuna viashiria fulani hivi ambavyo ameanza kuto kuvielewa. Ni baada ya ule mwamba Diva kuweza kupiga simu, kumtumia pesa alafu kisha kuweza kupiga simu. Alafu cha ajabu ni kwamba anamtumia pesa tu ya SMS na vocha, yani alafu pesa ni ndefu kinoma, yani kitu ambacho kinaashiria wazi kwamba hili ni balaa zito. Sasa kilichompa wasiwasi mkubwa sana kwa upande mzima wa Madevu ni kwamba namba aliyotuma sio ya ofisi, namba aliyotuma ni ya kwake binafsi. Hii ikimaanisha kwamba alimpatia hiyo namba na imekuwaje akampatia pesa. Kwa hivyo sasa moja kwa moja pia huyu mwanamke alikosea sana, hakutakiwa kuweza kumpigia simu wakati ule baada ya kuweza kuona muamala, kwa sababu baada ya kuona muamala basi kitendo kilichofuata nilikuwa ni kupiga simu. Kwa hivyo hakutakiwa kuweza kupiga simu kwa fasta fasta pale, alitakiwa aweze kukausha na kusubiria akiwa peke yake aweze kumpigia simu, lakini huwezi kujua kwa sababu alikuwa hajui lengo zima la huyu jamaa. Kwa hivyo ni vema akamuuliza. Sasa hili ni balaa zito kinoma noma, ambapo kwa asilimia kubwa Mr. Madevu tayari kashashtuka, yani kashakasirika hapo, yani kiufupi kashaanza kuwaza nje ya box kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa, ambacho binafsi akikifikiria anakiona kabisa hapa kuna mchezo ambao unachezwa. Kwa hivyo hapo kiufupi ni balaa zito kinoma noma ambalo ukijaribu kuitathmini basi unaona kabisa kwamba mwisho wake au tafakuri yake itakuwa ni mbaya sana, ambao ni nzito kinoma. Sasa tukiachana nao ni kwamba tumeweza kuona pia kwa upande mzima wa Mr. Manyanya jinsi mchezo ulivyoanza. Kwanza kabisa huu ulikuwa ni mtego ambao uliotengenezwa. Mke wa Kawina, mke wa bosi, alikuja kumchukulia fyekeo akafyeke, kitu ambacho kilikuwa tayari kimeshakwisha kupangwa kwamba inabidi iweze kuwa hivyo, inabidi iweze kuwa hivyo, yani kiwe kitu ambacho kiufupi kwa upande wake anakiona kwamba akifanya hivyo basi itakuwa ni rahisi sana kuweza kumshawishi aingie ndani, alafu kisha walau hata afanikisha kuweza kumkumbatia pia, kwa sababu ndio lengo lake kubwa ambalo alikuwa amelipanga. Sasa Mr. Manyanya kwa kuwa anajua na tahadhari zote, basi akaona ni vyema aweze kukausha asiingie ndani kabisa. Akawa amekausha ili kusudi kuweza kutengeneza ile kitu ambacho tunaita ile kwamba asiweze atengeneze picha ambayo akifikiria basi itakuwa ni ya kitofauti zaidi, ambayo nyuma akija kuiunganisha na nini na nini, basi itakuja kuleta kitu ambacho ni cha kitofauti na chenye tija zaidi. Kwa hivyo hilo ndilo lilojili moja kwa moja. Sasa hapo baadaye Mr. Manyanya amekataa, na mwisho wa siku basi ikabidi aweze kuja kufyeka wakati ambapo jamaa atakuwepo bosi wake. Umeona? Sasa leo pia tuliweza kuona pia jambo jingine zito sana la huyu ambaye ni Mwanji. Mwanji ndio hivyo tena kashapelekwa polisi. Mwanji kapelekwa polisi tayari na anakwenda kujibu mashtaka ya ubakaji.
Japokuwa sometimes ubakaji huu kuna muda unakuwa ushahidi wake ni mgumu sana. Kesi yake ndio maana kesi nyingi sana za ubakaji zinachukua muda mrefu sana. Kwa hivyo hapa kwa asilimia kubwa Mr. Mwanji bado. Moja kati ya tukio ambalo linifurahisha ni kwamba yeye bado anaonyesha mapenzi, na wakati anachukuliwa na polisi bado anampiga kisi za hewani, kitu ambacho kinaashiria wazi kwamba hii zitajenga credibility kwa upande wa Violet kwamba ni kweli huyu atakuwa anampenda kweli serious. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa hapa kuna jambo ambalo linapikwa ambalo kiufupi baadaye litakuja kuwa la kitofauti kabisa na kuweza kuibua hisia nzito ambazo zitakuwa ni balaa kinoma noma. Basi endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojili, hakikisha tunabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unakubali na kuipenda tamthilia hii, basi usisite kuungana na mimi hasa kwa kubonyeza neno subscribe. Basi moja kwa moja nikualike tuweze kuangazia pia zaidi na zaidi namna mambo yanavyokwenda. Sasa polisi ndio wameshamchukua Mr. Mwanji. Tukija huku nyumbani kwa Kikome ni kwamba anatangaza kwamba anataka kuweza kuoa mke mpya, kitu ambacho atakifanya. Kwa hivyo tutegemee kabisa kutakuwa na purukushani nyingi sana ambazo tutaenjoy sana baada ya kuwa kwamba yeye atataka kuweza tu kung'ang'ania kuweza kuoa mke mwingine. Yani yeye hataki kabisa kusikia kuhusu vitu vingine, anachokiwaza tu ni kwamba aoe mke mwingine, ndicho anachokitaka. Sasa baada ya hapo tuje katika segment ya mwisho tuweze kuzungumzia hasa namna mambo yanavyokwenda kwa sasa, ambapo rasmi Kawina kaona kabisa kwamba jamaa anamcheki Manyanya na kaganda hapo muda mrefu. Sawa, atajitetea sana, huyu mke wake atajitetea sana kwamba kuna kitu anakiangalia pale, lakini mwisho wa siku Kawina tu ataelewa kwamba hapo kuna kitu ambacho hakiko sawa, hivyo itabidi aweze kuongeza vidhibiti vingine ambavyo vitasaidia kuweza kuhakikisha kunakuwa kuna changamoto sana hasa kuweza kumfikia Mr. Manyanya atakapokuwa. Kwa hivyo hii ni moja kati ya kibarua kizito ambacho kinachoenda kujili. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, cha msingi kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Asante sana, mimi nikutane muda na saa mwingine. Kwa hali hiyo ambayo Kawina anamuona na anamtazama mke wake akimtazama kule Mr. Manyanya, hii inaashiria wazi kwamba kuna kitu kipya ambacho kinachokwenda kujengeka. Sasa lakini hii pia itazidi kumuongezea imani kwa upande wa Kawina kwamba ni vyema azidi kuongeza vidhibiti vingine kuweza kumdhibiti asiweze kuona kabisa wanaume. Sasa hii inapelekea Mr. Manyanya aweze kutoingia ndani kabisa, yani asiwe na ruhusa, anaruhusiwa kabisa kuweza kuingia ndani moja kwa moja. Hii inakuwa moja kati ya matatizo makubwa sana. Kwa hivyo hapa moja kwa moja inaonekana kwamba shida ipo kwa mke wake. Kazi ni kubwa kinoma noma. Sasa ndo hivyo kashafumaniwa akiwa anamtazama, na kwa namna alivyostiki hapo dirishani, maana yake kuna kitu ambacho sio cha kawaida kabisa. Basi nikualike moja kwa moja, karibu. Hii ni Bongo Movie Network. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno sasa, lakini pia nikwambie tu kwamba hii ni sehemu pekee ambapo huwa unazungumza uchambuzi kwa kina, hasa tukiangazia mambo mengi kweli kweli, kadha wa kadha, mengi makubwa ambayo kiufupi ukijaribu kuyatazama basi yote yanakuwa ni fact moja kwa moja. Sasa kwa hivyo nichukue nafasi hii nikualike tuweze kutazama uchambuzi, alafu kisha tuweze kuangazia juu kile ambacho kinachokwenda kujili katika hatua inayofuata. Basi nikualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi, alafu kisha nitakufahamisha mambo mengi kweli kweli. Basi nikualike. Sasa kama tulivyoona hapo, tukiachana hapo kabisa, hapo nitakuja nikujuze ni kipi hasa kinachojili, lakini pia kama tulivyoona mwanzoni kabisa, tuliweza kuona kwamba Tali, huyu ambaye ni mke wa Kawina, Tali kuwa ashaanza kufili, yani kufikiria moja kwa moja juu ya kile ambacho kwa sasa anakiona kwa upande wake ni sahihi, hasa kuweza kumwaza sana huyu ambaye ni anamuwaza sana Manyanya na nini, yani kiufupi kashatokea kumpenda na hapo hakuna pingamizi lolote. Sasa tukiachana huko, tuzungumzie maisha ya Madevu. Madevu pamoja na mke wake. Madevu pamoja na mke wake kwa sasa kuna viashiria fulani hivi ambavyo ameanza kuto kuvielewa. Ni baada ya ule mwamba Diva kuweza kupiga simu, kumtumia pesa alafu kisha kuweza kupiga simu. Alafu cha ajabu ni kwamba anamtumia pesa tu ya SMS na vocha, yani alafu pesa ni ndefu kinoma, yani kitu ambacho kinaashiria wazi kwamba hili ni balaa zito. Sasa kilichompa wasiwasi mkubwa sana kwa upande mzima wa Madevu ni kwamba namba aliyotuma sio ya ofisi, namba aliyotuma ni ya kwake binafsi. Hii ikimaanisha kwamba alimpatia hiyo namba na imekuwaje akampatia pesa. Kwa hivyo sasa moja kwa moja pia huyu mwanamke alikosea sana, hakutakiwa kuweza kumpigia simu wakati ule baada ya kuweza kuona muamala, kwa sababu